Kama ambavyo Yesu alikuja na damu yake akalikomboa kanisa, ile damu ni mahari. Kwa hiyo unapoenda kutoa mahari kwa mwanamke, unamhubiri Kristo kwa kile unachokifanya, ni mkombozi. Na ndio utaona jambo hili. Ni kwa nini Mungu ndani katika moyo wa mwanamke ameweka kiu ya kuolewa. Ukweli ni hivi, wanawake wengi wanakataa hiyo, lakini ni kiburi tunasema. Unajua ile wanasema tunakufa na tai zetu shingoni kama Wajerumani. Ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye moyo wa mwanamke, kiu ya kuolewa. Huwezi kuitoa ile. Ni Mungu ameiweka mle. Akishafika umri fulani anakuwa na kiu ya kuolewa. Sasa mwanaume imewekwa vile kama ile kiu ya kukombolewa, yani ya kuhesabiwa haki, ile kiu ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema heri wenye kiu ya haki, kiu ya kupokea wokovu, kwa maana atafanya nini? Watashibishwa. Kwa hiyo iko kiu ndani ya mtu anayetaka kurithi ufalme wa Mungu, iko kiu ya kurithi ufalme wa Mungu ambayo hauwezi kupata ule ufalme wa Mungu mpaka Kristo aje amkomboe kwa damu yake. Na ndivyo ambavyo Mungu umeona ameweka kile kitu ili kumhubiri Kristo, kile kitakachokuja baadaye. Kwa hiyo mwanamke ana kiu ya kuolewa ili mwanaume aje atoe mahari, wanamhubiri Kristo, ni utukufu wa Mungu. Sasa yuko mjinga mmoja anasema, mimi nikitoa mahari mwanangu namuuza. Sasa huu ujinga huu umeshanipata? Haelewi huyu, hamjui Kristo. Hii hatumuuzi mwanamke, tunamhubiri Kristo kwa ile mahari ndio damu ya Yesu. Sasa mwanamke akishatolewa mahari, akivalishwa pete, ile kiu inaisha, ameshibishwa. Tunaelewana sasa? Kashibishwa. Mungu ndio ameweka ile kiu, haitoki kwenye nafsi yako, ni Mungu ameiweka ndani kusudi Kristo wake ahubiriwe kwa utukufu wake. Sasa ukimkutana na baba mjinga anasema, oh, mimi sitaki mahari kwa sababu nitakuwa namuuza mtoto. Huyu hana ufahamu, haelewi chochote. Sawa eh? Kwa hiyo anakataa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hatupokei mahari kwa sababu tunauza watoto. Hapana, tunapokea mahari kwa sababu tunahubiri wokovu.